Wetu wa Field Force, vijana wetu wa GD, lakini sifa kubwa lazima nizipeleke kwa raia. Wameonyesha ustaarabu wa hali ya juu, kwa sababu hata kama polisi wapo, kama watu ni kupigana watapigana, kama ni kugombana watagombana, kama ni ajali itatokea, licha ya polisi kuwepo. Kwa hiyo nawapongeza sana. Lakini hata hivyo, nipende kueleza masikitiko yangu. Jana majira ya saa 4 asubuhi imetokea tukio la kusikitisha sana, tukio la kinyama, tukio ambalo kwa kweli sisi kama binadamu tunaopenda binadamu waishi haliwezi kuvumilika. Ni kwamba jana majira ya saa 4 huko katika kijiji cha Kiringa, wilaya ya Arumeru, dada mmoja anayeitwa Mary Richard Mushi mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa kijiji hicho, aliuawa kwa kukatwa na shoka kichwani na mwanaume aliyekuwa akiishi naye au mume wake ambaye ametambulika kwa majina ya Moses Latiaeli Pallangyo mwenye umri wa miaka 28, au kwa jina maarufu mtuhumiwa anajulikana kwa kama Moses Lebaba, anayejishughulisha na nyimbo za Injili. Chanzo cha tukio hili la kusikitisha na la kinyama, bado jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Lakini hata hivyo, taarifa za awali, kumekuwa kuna taarifa mbalimbali ambazo zimezagaa mitandaoni na kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Taarifa ya kwanza inasema kwamba marehemu alikuwa anagombana na mume wake akidai warudi kwenye mji wao. Pale ambapo mauaji yalitokea ilikuwa ni ukweni, na marehemu anasema alikuwa anafanya biashara ya nguo, kwa hiyo alikuwa anaona muda umepita sana. Ugomvi huo ukapelekea yeye kuuawa. Lakini kuna taarifa zingine zinasema ulikuwa ni ugomvi wa kifamilia, na taarifa zingine lakini ambazo hizi ndio zimezagaa sana zinasema ni wivu wa kimapenzi. Wivu wa kimapenzi. Lakini mimi kama kamanda, hili la wivu wa kimapenzi ninalikataa kata kata. Ninashangaa na nitakuwa wa mwisho kuamini ni vipi mpenzi wako unayempenda, mke wako, umuue eti kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi gani? Mke wako ambao wengine wanamuita darling, wengine wanaita waridi wa moyo, wengine wanaita baby. Haiwezekani. Na kama hilo lipo, tunaendelea na uchunguzi. Mimi basi nitakuwa naita ni wivu wa kipumbavu, wivu wa kishenzi, wivu wa kikatili. Na niwaambie ndugu wananchi na ndugu wanahabari, hakuna sababu yoyote ambayo mtu anaweza kuitoa ya kumruhusu au kumfanya atoe uhai wa mwenzake. Hakuna. Iwema ni kwa mapenzi, ugomvi wa kifamilia, uwe ni wivu wa kijinga, haikubaliki. Na niwaahidi wana Arumeru ambao nawapa pole sana, jeshi la polisi tumeshaingia kazini.